Na hakika sote tumefurahi kuona namna anavyoliendesha taifa letu kwa aina mpya mpya na nzuri nzuri. Ningependa na mie nitoe shukurani za hadharani kwa Rais Magufuli kwa yote anayoyatenda, na nimalizie kwa kumshukuru tena kwa ukarimu wake. Ni mtu karimu sana, mvumbuzi sana, anatumia kichwa chake kutafakari na kubuni sana, na kwa yote anayoyabuni yanakwenda vyema. Nataka nimshukuru kwa kunialika kushuhudia kazi nzuri hii tuliyojia hii leo. Na hiyo sio kwa maana yake nimeyasahau yote ya nyuma, hapana, yote nayathamini, pamoja na hili liliotukusanya hapa hii leo. Na kuchukua nafasi ya mwisho kuamkia wazee wenzangu ambao hatukutani mara kwa mara. Asanteni sana.
Hizo zote zilikuwa jitihada za kutekeleza sera yetu ya Chama cha Mapinduzi na maono ya Baba wa Taifa. Dr. Magufuli amefanya mengi zaidi ya hayo, mazito zaidi. Na katika yote yanadhihirishwa na mabadiliko makubwa ya mji wa Dodoma, lakini hasa hasa wizara zote kuhamia hapa, na sasa vile vile Ikulu nayo kuihamishia hapa. Ndio maana nilipoalikwa kushuhudia jiwe la msingi la Ikulu hii siku sita hata kidogo. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutualika. Mwisho, kwa sababu sitakiwi nitoe hotuba, nataka kutoa shukrani kwa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, lakini hasa hasa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Mnadhihirisha chini ya maelekezo ya Dr. Magufuli kwamba nyinyi ni uti wa mgongo wa maendeleo ya Watanzania. Naomba muendelee na uadilifu huo na ukakamavu huo na uzalendo wenu huo. Nawashukuru viongozi wenu, wanazingatia vizuri sana ujenzi wa kada za vijana ambao tu sio watajenga taifa kimaendeleo, lakini vile vile watajenga uwezo wa kulinda nchi yetu katika msingi wa maendeleo, katika msingi wa umoja na katika msingi wa mapinduzi. Hongera sana, asanteni sana. Na Mheshimiwa Rais, narudia tena, mbele kwa mbele, endelea hivyo. Asante.
Mtakumbuka kuwa tarehe 23 Julai 2016 wakati nikipokea uwenyekiti wa CCM kutoka kwa Mzee Kikwete, niliahidi kuwa ndani ya kipindi cha miaka 5 ningehakikisha kuwa serikali yote inahamia Dodoma. Nilizungumza, hata mimi sikuwa na uhakika kama katika ndani ya miaka 5 nitakuwa tumehamia Dodoma, lakini namshukuru Mungu kwamba limewezekana. Nafarijika sana kuona Ahadi hiyo tayari imekamilika. Watumishi wote tayari wamehamia Dodoma. Majengo ya wizara zote tayari yamekamilika na ujenzi wa taasisi nyingine unaendelea. Aidha, majengo ya awali ya Ikulu yenye ghorofa 3 yamekwisha kamilika. Kwa upande wa Ikulu pia tayari tumejenga ukuta wa kuzunguka eneo zima la Ikulu. Napenda niwashukuru sana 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 Jeshi la Wananchi chini ya JKT ndio waliojenga ukuta huu wote wa kilomita 27 na walijenga kwa muda mfupi sana. Hongereni sana Jeshi la Wananchi. Kujengwa ukuta wa kilomita 27 sio kitu kidogo.